Sasa tayari kabisa kuweza kufuatilia yale ambayo mwalimu Kaka Fredi ameyabeba kwenye mkoba wake asubuhi hii ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi Novemba, namna ya kuyajibu maswali ya ufahamu. Na mimi nadhani pale ndo watu wengi hukosea sana, kwa sababu sijui kama niko sawa, lakini nakumbuka miaka yetu mwalimu Kaka Fredi kwamba kipo kifungu ambacho labda unapewa kile kifungu ukasoma, alafu baadaye ukawa unayajibu maswali kutokana na kile kifungu. Wakati mwingine unapata kuna wale ambao wanajaribu kuyajibu yale maswali kwa haraka upesi, lakini nakumbuka mwalimu wangu wa Kiswahili wakati huo akiwa anatueleza kwamba ikiwezekana basi unasoma kifungu kwa mara ya kwanza, labda kwa mara ya pili, wewe mwenyewe ukapata jibu lako, na baadaye ukajaribu kufikiria na kuwaza na kuwazua ikiwa lile jibu naweza likawa sawa. Hivi mwalimu, ni kipi ambacho kinafaa kuzingatiwa sana wakati mwanafunzi anapoyajibu maswali ya ufahamu?
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu. Kama tulivyokudokeza awali, leo basi tutaangazia namna mujarabu au mwafaka basi ya kujibu maswali ya ufahamu. Nikirejea pale pale kwenye swali lako, wanafunzi wengi hufeli sana haya maswali ya ufahamu na ni kosa kubwa. Wajua, unapo hasa kwa wanafunzi wa mtaala wa 844, kwa watahiniwa mwaka huu au mtahiniwa yeyote tu yule wa darasa la 7, kwa sababu bado yupo chini ya mwamvuli wa mtaala wa 844, ningependa tu kumsihi kwamba ufahamu au maswali ya ufahamu sio maswali ya wewe kufeli mwanafunzi, kwa sababu ni kama bakshishi tu. Unaweza ukafeli maswali ya nini, ya kifungo au maswali ya mapengo au maswali ya mianya, maswali ya 1 mpaka 15, maarufu maswali ya vihasho. Unaweza kufeli.
No.
Unaweza kufeli maswali ya nini hapo katikati, kwa maana ya msamiati, matumizi ya lugha na msamiati, unaweza kufeli. Lakini maswali ya ufahamu kwa mwanafunzi, mwanafunzi atakayefeli maswali hayo basi labda afeli kwa kupenda kwake. Kwa nini? Kwa sababu ni maswali ambayo majibu yamo kwenye ufahamu. Yaani mtahini anakupa majibu na maswali, anakuambia tafuta ukapate. Kwa mfano kwenye chumba hiki, ukatuma ukaambiwa kwamba nenda ukanitafutie nini ufunguo, upo huko kwenye chumba cha runinga huko.
No.
Kwa hivyo ni wewe kuja kusaka ufunguo. Je, upo kwenye kiti? Je, upo wapi? Kwa sababu kuna vitu vingi hapo. Kwa hiyo ni hapa ndani tu, ni yeye kusaka ama kutafuta ni wapi kilipo.
Ndio.
Ni sawa tu na sehemu ya maswali. Mwanafunzi anapopewa sehemu ya ufahamu, mwanzo kabla ya pale katika utahini wa ufahamu, kumbuka kuna aina mbili za fahamu.
No.
Kuna aina mbili, kuna ufahamu wa kwanza na vile vile kuna ufahamu wa pili.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mifano miwili ya ufahamu haswa mwanafunzi anapopewa karatasi yake ya mtihani. Na hili mara nyingi mwanafunzi au walimu husisitizia ama huwasisitizia hawa wanafunzi kwamba unapojibu maswali ya ufahamu kuwa mwangalifu, kwa sababu kumbuka mtahini sio mpumbavu mpumbavu tu kwamba atakuja akupe ufahamu na akupe maswali ya moja kwa moja. Hapana. Kuna utaratibu ambao lazima mwanafunzi aweze kuzingatia au kuufuata na kurejelea kwa kina au kindakindaki, ili basi aweze kuvua au kuyavua yale majibu. Kwa mfano ni mwanafunzi anapopewa karatasi yake, jambo la kwanza la yeye kufanya pasipo hata kusoma ni kuhesabu idadi ya ibara au aya.
No.
Lazima aanze ahesabu aya ya kwanza kisha aweke alama. Aya ya kwanza 1, aya ya pili aweke kwa tarakimu, akizihesabu vivyo hivyo. Kwa kufanya hivyo tayari amejibu swali ambalo moja kwa moja yani tayari amejibu swali la kwanza, wacha niseme hivyo.
No.
Japo si la kwanza kulingana na utaratibu wa utahini, lakini kuna swali litakuuliza hivi kulingana na aya fulani au kulingana na ibara fulani. Kwa hivyo kabla ya kufanya chochote, basi hilo huwa jibu jepesi sana kwa mwanafunzi.
Ndio.
Kwa hivyo aya ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka karibu aya 8 9 pale. Kwa hivyo akishafanya hivyo atulie, aanze kwa kusoma ufahamu. Na ufahamu huu usomwe zaidi ya mara tatu kulingana na uelewaji wa mwanafunzi au umakini wa mwanafunzi. Kwa hivyo aya kwa mara ya kwanza anaposoma ni kusoma tu kwa ajili ya kuelewa tu muktadha. Kisha rejee usomaji wa pili. Sasa usomaji wa pili aanze Changanua kidogo mtiririko wa ufahamu. Je, ufahamu huu unazungumzia nini?
Naam.
Maudhui. Sasa anza kuangalia yale maudhui yanayo ama yaliyokita kwenye ufahamu huo. Kwa kufanya hivyo pia kutampa mwanga yeye kujua kwamba oh, kumbe ufahamu huu unazungumzia kuhusu elimu au unazungumzia kuhusu ufisadi au unazungumzia kuhusu labda nidhamu na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo kusoma kwa mara ya pili basi kutampa tu picha na kioo halisi kwamba oh, kumbe ufahamu huu unazungumzia kuhusu kitu fulani, kitu fulani. Kisha rejee kwa mara ya tatu. Sasa kurejea kwake kwa mara ya tatu kutamwezesha huyu mwanafunzi kuweza kutathmini namna mtahini au namna mwandishi alivyotumia tamathali za lugha.
Naam.
Kwa mfano kama ni methali imetumika, je, hii methali imetumika vipi, kuashiria vipi ama kuonyesha vipi, kubeba au kuinua, au methali hii imeinua maudhui kivipi? Matumizi ya lugha ya Kiswahili au matumizi ya tamathali nyingine, kwa mfano kama ni nahau imetumika pale, kama ni semi imetumika pale, mbinu tofauti tofauti zilivyotumika, mwanafunzi aweze kujua kwamba je, mbinu hii imetumika ama imeleta ujumbe upi, au imetilia, tunasema kwamba kutilia mapochopocho tu.
Naam.
Imetilia vipi mapochopocho hasa kwenye maudhui haya haya ambaye kwa sasa hivi anayajua. Alafu vile vile aweze kujua mkao au muonekano au mchoro wa wahusika. Je, wahusika hawa waliomo kwenye ufahamu wake wamechorwa vipi? Kwa sababu kumbuka, kwenye ufahamu kila mhusika huwa na ujumbe wake. Mtazamaji, kila mhusika huwa na ujumbe wake. Kwa hivyo ni vizuri pia mwanafunzi anaposoma kwa hiyo hiyo tu mara ya tatu au mara ya nne, tegemea na usomaji wa mwanafunzi na uelewaji wake.
Naam. Labda nikuchachaize kidogo kaka. Ni wakati upi ambao labda ashakisoma ama ashasoma ufahamu, ashabaini kwanza aya ngapi kama ulivyotaja, ashapata wahusika wale, labda ashawataja, hata labda ashanakili wahusika wale kivyake vyake, ashaanza kupata maudhui. Ni wakati gani ambao sasa mwanafunzi, sijui kama nimekuwa kimbele fronti sana kama navyosema, lakini ni wakati upi ambao sasa mwanafunzi ayasome maswali kabla ya kurejea kurejea tena kwa ufahamu?
Sasa baada ya kuchonga, wajua hapa anachonga mke wake tayari, na mwiko wake hapa ni kutathmini tu umbo la ufahamu wake.
Naam, naam, naam. Naam.
Na ili yeye basi aweze kutathmini umbo la ufahamu wake, lazima azingatie haya hayo tu tuliyoyataja, kwa mfano wahusika.
Naam. Naam.
Kisha maliza sasa sekta ya wahusika, kwa mfano amemaliza wahusika, amewachora sawa sawa, kila kitu yupo sawa kabisa. Na sasa akishatamatisha hivyo, huyu mwanafunzi anaruhusiwa sasa kuja kwenye maswali.
Naam.
Na haya maswali anapoyasoma siku zote, japo sasa walimu wana mbinu tofauti sasa kuhusu maswali.
Ndio. Naam. Aha, aha, aha.
Mwingine atakwambia kwamba kwa mfano kama ni mimi, mara nyingi huwa nawaelekezea wanafunzi kwamba jaribu kupitia yale maswali sasa. Kama ulivyosoma tu fahamu, pitia tu yale maswali yote. Soma swali la kwanza na soma swali la kwanza.
Yote kwanza la.
Soma tu. Soma swali la kwanza, achana viteuzi. Soma swali la kwanza. Jaribu kulijibu mwenyewe. Hata pasipo kuangalia viteuzi.
Naam. Ehe.
Pasipo kuangalia viteuzi.
Mhm.
Alafu njoo kwenye swali la pili pasipo vile vile kwa akishafanya sasa hivyo kwa kusoma yale maswali yote, atambue mtindo wa utahini.
Mhm.
Mtindo wa utahini mwanafunzi haswa kwenye ufahamu ni huu. Jambo la kwanza ni kwamba mtahini husisitizia ama kuna swali litakalo kutahini kulingana na aya ama ibara.
Naam.
Kwa mfano utaulizwa hivi, kulingana na aya ya 4, ipi si sifa ya Maimuna?
Aha.
Hivyo hivyo.
Aha.
Kwa hivyo hilo ni swali ambalo mwanafunzi lazima kwa vyovyote vile awe ange, kwa sababu ama awe naweza kusema kwamba alitarajie swali hilo lazima kama ibada.
Aha. Naam.
Kwa hivyo kwa kufanya hivyo mwanafunzi tayari nilikwisha mdokeza kwamba awali kwamba aweze kuzitia aya hizo ama ufahamu wake aweze kuzigawa kwenye aya kwa kutumia tarakimu 1, 2, 3, 4 hivyo hivyo mpaka 9 au 10.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo endapo swali basi nitakuelekezea mwanafunzi, endapo swali nitakuelekezea kwamba kulingana na aya ya 4 ipi si sifa ya mtu fulani. Kwa hivyo nenda moja kwa moja hadi pale pale kwenye aya ya 4 na awe makini.
Ndio.
Kwa hivyo kwenye aya ya 4 tayari wajua hapo hapo tayari kuna jambo la kwanza kuna mhusika, jambo la pili kuna maudhui. Kwa hivyo maudhui yanayojitokeza hapo hapo tu kwenye aya ya 4 ama ya ngapi kulingana na namna alivyotahiniwa. Kwa hivyo arejelee pale, kisha anakili huyu muhusika. Huyu mwanzo ni muhusika yupi?
Ndio.
Je, huyu muhusika Maimuna amebeba sifa gani kwenye hiyo hiyo aya?
Haya, naam.
Je, ni sifa hasi au sifa chanya?
Naam.
Sasa baada yeye kugundua kwamba ni sifa chanya, basi aangalie majibu yake. Hata sio kwamba kuangalia majibu au viteuzi, aanze mwenyewe kudondosha tu baadhi ya sifa hizo. Sasa aanze kupigia msasa mwenyewe nyuma ya karatasi hiyo, kwa sababu ana ruhusa ya kuandika na kuchokora na kufanya chochote kile, kwa sababu ni karatasi yake.
Naam. Aha.
Kwa hivyo achukue kijikalamu chake, kisha aanze kudondoa mwenyewe sifa za huyu mhusika Maimuna kulingana na hiyo aya peke yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo atakaposoma yote aziorodheshe chini, aziorodheshe samani, aziorodheshe chini, kisha baada ya kuorodhesha chini aje sasa kwenye viteuzi.
Naam. Naam.
Tena arudie swali lake, ipi si sifa ya nini ya mhusika huyu?
Maimun.
Alafu aoanishe sasa na majibu yake. Kwa akishafanya hivyo hivyo, utaona baada sasa kwenda kwenye viteuzi, atakapokwenda kwenye viteuzi kuna mbinu nyingi za kujibu maswali kwenye hilo hilo swali.
Naam. Naam.
Kwa sababu swali la kwanza ama kiteuzi cha kwanza huenda kimempa sifa ambazo hazipo kwenye aya ya 4, zipo labda kwenye aya ya 3 au hata labda aya ya mwisho, au hata wajua mtahini au mwepesi sana kufikiria, au hazipo popote pale kwenye hata ufahamu.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo hapo mwanafunzi anaweza kuidondoa tu, anaiondoa, anaiondosha, sema hii haipo, anaiondoa, anatia kijalama cha makasi pale.
Naam.
Kisha aje ya pili, utagundua kwamba ya pili na ya tatu labda huwa zipo, ni mojawapo ya sifa za huyu muhusika, lakini hazipatikani kwenye aya, kwenye labda aya ya pili.
Naam. Ya pili ama naam. Aha.
Labda inapatikana kwenye aya nyingine.
Naam. Aha.
Sasa mwanafunzi awe makini, anapoelekezewa moja kwa moja kwenye aya fulani akaulizwa ipi si ama ipi ni sifa.
Aha.
Endapo ameulizwa ipi ni sifa ya mhusika fulani, basi moja kwa moja sasa hiyo ameorodhesha, atakuwa ameorodhesha kwenye ama pembezoni kwenye kijikaratasi chake.
Naam.
Kwa hiyo kazi itakuwa wengine wakasema kwamba nyepesi ama rahisi kama uji wa saa 10.
Naam. Ehe.
Sijui Mswahili alimaanisha nini. Kwa hivyo akizingatia utaratibu huo utaona kidogo ufahamu unakuwa mwepesi kujibu.
Eh. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hili ni swali la kwanza, haswa linalo hili swali huwepo na ni lazima lijitokeze.
Aha. Na wakati mwingine unapata labda mwanafunzi anasoma labda ufahamu mara ya kwanza moja kwa moja akakwenda kwenye maswali na kuanza kuyajibu yale maswali. Mwalimu Kaka Fredi, ipo hatari gani wakati mwanafunzi anapofanya hivyo?
Ni hatari, wajua huyo. Hebu nikupe mfano mzuri.
Naam.
Leo hii ni ukamwita mdogo wako, sio? Au mwanao.
Mhm.
Ukamwambia, nenda sebuleni, nenda sebuleni, hata kabla hujamaliza niletee, kamesha kimbia kamefika.
Ehe, ehe.
Tena kanarudi kanakuambia, dadi uliniambia nikuletee nini? Wajua ni kama mwanafunzi wa sampuli hiyo.
Naam.
Utakuwa unajibu kimtindo ama kwa mtindo huo au kwa mfumo huo ambao ni hatari sana.
Aha. Ndio. Mhm.
Kwa sababu ukifanya hivyo, kumbuka, ufahamu huwa na mtiririko wake.
Mhm. Ehe.
Alafu pili, kusoma, ukisoma kwa mtindo huo hutajua mtiririko, hutajua ama hutaelewa maudhui, hutajua sifa za wahusika ama namna mwandishi alivyochora ama alivyowachora wale wahusika wake. Yaani hutajua chochote. Ni sawa na kutafuta paka mweusi ndani ya chumba cheusi.
Ehe. Na kuna uwezekano labda ule ufahamu ukaja labda bila kichwa, alafu kukawa na swali pale ambapo labda mwanafunzi akaulizwa kwamba labda ni kipi chaweza kuwa kichwa mwafaka kwa ufahamu uliousoma.
Hilo lipo. Kwa hivyo nafikiri sijui tulijibu ama tulijibu mwisho, lakini kwa kuwa limekuja tunaweza kulijibu tu.
Mm. Labda kimukhtasari, na ndio.
Sio eh? Naam, bila shaka.
Ndio.
Kwa hivyo baadhi ya maswali, kwa hivyo mojawapo ama swali letu la pili basi ni kuteua kichwa cha taarifa ama ufahamu unaosoma.
Ehe. Ndio. Mhm.
Na ni kawaida, ni nadra na sijatangia ama tangia mtihani wa kitaifa uanze wa KCPE sijaona ufahamu wenye mada.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa ufupi, mtazamaji, hasa mwanafunzi, ufahamu utakaoletewa wa viwango vya juu darasa la 7 kwenda juu, huwa ufahamu huo huwa hauna mada, lakini viwango vya chini basi hapo kuna mada, kwa sababu tunasisitizia hasa wale watahini wetu wa darasa la 8 pale.
Aha.
Kwa hiyo lazima utaulizwa, huenda, sisemi kwamba ni lazima, lakini kuna kwa asilimia kama 80 swali hilo hujitokeza. Mwanafunzi ataulizwa hivi, ipi ni mada ama kichwa ama ipe kichwa mwafaka wa nini anwani yako ama ufahamu wako uliosoma.
Ndio.
Sasa hapo unaona sasa endapo mwanafunzi atajibu, atasoma akijibu, asoma akijibu pasipo kusoma ufahamu, sasa huyu atakumbwa na kirusi cha swali hili, kwa sababu kirusi cha swali hili kitamla.
Naam. Aha. Aha.
Kwa nini? Kwa sababu hatajua ufahamu ama maudhui yaliyojitokeza. Kwa hivyo endapo atasoma ufahamu wote mzima, basi moja kwa moja ana uwezo wa kuteua maudhui moja kwa moja au mada au kichwa moja kwa moja.
Aha.
Na kuna mbinu vile vile. Jambo la kwanza ni kwamba mwanafunzi aweze kusoma mwanzo katika mwanzo tu wa ufahamu wake.
Naam.
Hiyo aya ya kwanza itampa mwelekeo, kwa sababu huwa ndo mwanzo wa nini, wa kisa hicho hicho anachokisoma.
Ndio.
Endapo basi hatapata mwanga, vile vile mwanafunzi anaweza kusoma aya kama mbili za katikati. Kwa hivyo aya mbili za katikati vile vile hubeba ujumbe mwafaka wa anwani hii ama wa mada yako, kwa sababu ndizo aya zitakazokupa sasa, je, ni kama upeo sasa wa ufahamu wako.
Naam. Aha.
Je, huyu mhusika ama haya maudhui yalizalia, ama utajua sasa haya maudhui kuu yalizaliwa wapi na ndio yakaja yakafa wapi, ama yakasalia hivyo, ama yakakua wapi. Kwa hivyo ufahamu wa katikati, ufahamu wa kwanza wa katikati na vile vile hitimisho.
Aha.
Je, huyu mhusika anamaliza vipi? Kwa sababu katikati kama ni mhusika, wajua maudhui yanajitokeza kutokana na mhusika pia.
Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa sababu mhusika ndio mchoraji mkuu sasa wa maudhui fulani.
Naam.
Kwa hivyo huyu mhusika mwanzo amekuwaje? Alizaliwa katika kijiji fulani, alafu katikati akasoma ama akafanya kama hakusoma, alikataa elimu, akaanza kufanya michezo yake, akaathirika, akafanya nini.
Aha.
Kwa hivyo kisha hatima ya huyu huyu mhusika basi ni ipi?
Ndio. Aha.
Kwa hivyo ukiunganisha aya hizi zote tatu, basi zitakupa moja kwa moja anwani yako au mada kuu yako.
Mhm. Na mwalimu Kaka Fredi, unapopata labda swali ambalo linahusu sana labda ueleze maana ya neno ama maana ya sentensi katika kifungu, mwanafunzi hapo unafaa kufanya nini hasa?
Bila shaka.
Ndio.
Kwa hivyo swali letu la pili, mtazamaji, tukaja pale pale namna ya kujibu, niseme namna ya kujibu baadhi ya matumizi ya maneno, niseme maneno ya ama maneno ya nini, tamathali za lugha. Acha nitumie neno hilo, tamathali za lugha.
Ndio. Naam, naam.
Namna ya kujibu baadhi ya tamathali za lugha kwenye nini, kwenye ufahamu.
Ndio.
Kwa mfano tutaanza na moja, kwa sababu kuna moja hujitokeza. Ya kwanza ni msamiati wa moja kwa moja, msamiati.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano umeulizwa hivi, eleza maana ya neno panda kama lilivyotumika kwenye nini, kwenye ufahamu, ama kama lilivyotumika.
Aha.
Wakati mwingine inaweza ikawa ufahamu au sentensi.
Mhm.
Naye mwandishi huwa mwakili, mwandishi huwa mwepesi sana wa kumchanganya mwanafunzi.
Ndio.
Endapo utaulizwa hivi, kitambo alikuwa anasema ufahamu, lakini siku hizi ukiangalia vizuri baadhi ya maswali sasa yanamwelekezea mwanafunzi wapi kwenye sentensi.
Ndio.
Eleza maana ya neno panda kama lilivyotumika kwenye sentensi.
Ndio.
Kumbuka vitawe, sasa panda hapa kumbuka ni kitawe.
Naam.
Kitawe ni neno moja japo matumizi yake ni mengi. Yaani neno moja lenye maana zaidi ya moja.
Naam. Ya moja. Naam. Mm.
Kwa mwanafunzi kuwa makini, kwa sababu huenda ufahamu unazungumzia kuhusu nini? Kuhusu tuseme upanzi au kilimo.
Aha.
Kwa hivyo ni vyema wewe mwanafunzi basi uweze kupigilia neno hilo, hata ujue kabla ya wewe kujibu swali hili. Kumbuka ulipokuwa ukiainisha matumizi ya lugha, tamathali za lugha na kadhalika kwenye ufahamu wako kwenye awamu ya kwanza kwanza kabla ya kujibu maswali haya, kumbuka ulikuwa tayari umekutana neno hili panda, na kwa sababu umejua kwamba tunazungumzia kuhusu kilimo, basi moja kwa moja utajua kwamba panda ni namna ama ni hali ya kufukia mbegu wapi?
Ndio. Ndio. Mhm. Ardhini.
Ardhini.
Ndio, ndio.
Kumbuka kuna aina nyingi tu za neno panda.
Mhm.
Kwa hivyo awali ulikuwa umeliorodhesha kwamba panda ya kwanza ni hali ya kufukia mbegu ardhini, panda nyingine ni aina ya mnyama, panda nyingine ni makutano ya njia, panda ya nne ni wajihi ama uso, ni panda.
Ndio. Naam, aha. Aha. Aha.
Panda ya tano ni manati.
Aha.
Panda nyingine ni kukwea ya sita, kukwea aidha hasa mti.
Mhm. Mhm.
Alafu Panda ya saba ni kuingia kwenye chombo, haswa kwa mfano gari au chombo kile cha usafiri.
Ehe. Naam. Ehe.
Kwa hivyo
Nasikia mwelekezi wangu Hiran Mugaisi akinong'onezea kupitia kiwambo cha sikio kwamba kuna panda wembe. Sasa sijui anasema, namwambia na ni swala ambalo hatuja
ati panda pia ni wembe.
hatupanda pia.
Makubwa hayo kweli.
Ambia ndio kulikuwa kuna kile kifaa, lakini kidogo labda katika baraza la Kiswahili
Kweli. Panda sasa wajua panda ni hiyo nafikiri ni kampuni tu ya kutengeneza wembe. Jina hilo tu.
Sasa bwana Hiran, toa, ondoa.
Na ukweli kweli aliondoa kabisa akilini.
Ondoa.
Kumbuka pia kuna panda mtu, labda ni jina la mtu.
Naam. Kweli.
Ila sasa hapa mwanafunzi ni kosa kusema panda tena ni jina la mtu, hapana.
Naam, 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 naam. Naam, naam.
Hapana. Kama ni hapana, tunaweza saba, naam.
Haifai. Ushatoa mifano 7, kwa hivyo we ni tajiri wa ndio.
Bila shaka sio tumewafaa.
Kweli. Na sasa na pia sijui mwalimu, kama labda swali hutokea ili labda mwanafunzi labda aeleze baadhi ya misamiati ilivyotumiwa na kama labda pia na maana yake kama ilivyotumiwa katika ufahamu husika.
Bila shaka sasa pale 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 sasa nilipoachia tu pale papanda.
Ndio.
Kwa hivyo unaona hapa mwanafunzi tayari anajua maana ya panda, sio?
Naam, ya panda.
Sasa huko ni kujua.
Naam.
Jibu hajajua, hajajibu bado.
Naam.
Jibu ni kuteua linalofaa. Na ndio maana mimi huwaelekezea wanafunzi kwamba unapojibu swali lolote la Kiswahili ama la haswa la ufahamu, usijibu unavyojua wewe.
Aha.
Jibu kulingana na nini ulivyotahiniwa ama na ufahamu.
Ufahamu. Naam, aha. Naam.
Jibu kulingana na ufahamu au jibu kulingana ulivyotahiniwa. Ndio wewe unajua maana ya panda.
Naam.
Kumbuka mtahini hana haja na ujuzi wako na ulivyofahamu wewe.
Na vile unavyofahamu wewe. Ehe.
Yeye ana haja na wewe uteue kulingana na nini alivyo.
Ufahamu.
Kwa hivyo kwa kuwa labda maana ya ufahamu ilikuwa kuhusu labda mandhari au maudhui yalikuwa kuhusu ukulima, basi ndio hivyo namna ya kutia mbegu wapi?
Naam.
Ardhini. Lakini labda alikuwa akitembea akisafiri na akapotea, akakutana na njia panda zikamchanganya.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo yale ni makutano ya njia. Kwa hivyo ataondoa sasa taswira ya ukulima, sasa aangazie taswira ya makutano ya njia. Hiyo ni mojawapo ya mbinu ya kujibu maswali ya ufahamu, samani ya msamiati kama huo.
Ndio.
Pili, pia kuna uwezekano mwanafunzi akaletewa swali la methali.
Naam.
Kuna methali imetumika pale kisha aeleze maana yake.
Naam. Maana ehe.
Na hapa kuna aina tatu, nafikiri aina tatu ya maswali hasa kuhusu ufahamu.
Ndio.
Samani methali. Huenda mwanafunzi akaulizwa hivi, eleza kisawe cha methali hiyo hiyo uliopewa.
Aha. Aha.
Unaona? Kwa mfano, mwana mtamba kule humshinda mzee wa kale.
Naam.
Eleza maana ya methali hii kama ama kisawe, toa kisawe cha methali hii kama ilivyotumika kwenye nini? Kwenye ufahamu. Kwa hivyo kisawe ni methali iliyo na maana sawia na nini? Na hiyo iliyopewa.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hapa mwanafunzi uwe makini sana kuteua baadhi ya visawe vya methali. Soma visawe vya methali mbalimbali.
Aha.
Au ni kisa ama ni kifungu fulani, wanafunzi wataambiwa. Ndio maana nimwambia kwamba lazima aweze kutia tarakimu, kuweka nambari hizo aya, kwa sababu huenda akaulizwa hivi, toa methali inayoafikiana na maelezo ya aya ya 4 ama ya 5.
Aha.
Sasa kwa kuwa hujui au kuna mwingine wa kuhesabu tu 1 2 3 4 hajui. Sasa hapo unajua mwanafunzi akianza kuhesabu kama akili zake wajua labda swali hilo limemshinda.
Ndio.
Ataanza sasa kuanza kutapatapa, ashindwe aya ya pili ni gani. Utaona amechukua ameruka hata aya ya 1. Kwa hivyo ndio maana nilimwambia haya mambo anayafanya akiwa mbichi, kama akili zake bado changa, ni kolevu sasa.
Naam, naam, naam. Aha, aha.
Sasa akishafanya hivyo moja kwa moja aende mpaka pale kwenye aya yake ya 5 kama alivyoitia awali. Kwa hivyo atasoma soma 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 sana, aha, kumbe maelezo haya mwanzo yanahusu kitu. Ajielezee mwenyewe kwenye lugha ya nadharia, yani kwa maelezo yake mwenyewe anavyojua tu kwa lugha yake, hata kama ni kwa lugha ya nyumbani, kwa sababu ni yeye mwenyewe.
Naam. Ndio. Ndio, ehe.
Ajieleze tu na ili ajielewe mwenyewe. Kisha baada ya hapo aje sasa kwenye viteuzi vya methali.
Ehe.
Mimi naona maelezo haya kwa sababu mimi naona huyu mhusika anapambana, anang'ang'ana sana hapa, anaamka alfajiri, anaenda kwenye mashamba makubwa makubwa, tunamuona analima.
Naam.
Kwa hivyo maelezo haya unaona kwamba Huyu ni mchapakazi.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kuwa ni mchapakazi ana sifa nyingi, labda mgaga na upwa, hali wali mkavu, au aendaye kisimani mbele hunywa maji maenge.
Mkavu, naam.
Kwa hivyo tunaona mwingiliano wa methali hizi.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu huyu mhusika namna anavyofanya zinamuhusu hivi. Kwa hivyo utaona mwenyewe tayari atapata jibu hata pasipo kuangalia viteuzi vyake.
Naam.
Kwa hiyo akishafanya hivyo basi aje moja kwa moja kwenye viteuzi, atakuwa amejibu swali la hiyo methali.
Viteuzi. Aha. Aha.
Au labda mwanafunzi anaweza kuambiwa moja kwa moja akaeleza tu maana ya methali sasa ilivyotumika.
Aha. Kama ilivyotumika katika ufahamu hivyo hivyo.
Hiyo methali tu aielezee ilivyo.
Aha. Aha.
Mgaga na upwa hali wali mkavu, aielezee tu hivyo.
Hali walimkavu. Ndio. Aha.
Tunajua kwamba hapa yule mtu anayepambana ama anayefanya kazi zake kwa kujituma, mwisho wa siku hatakosa kupata kitu fulani.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo methali ama maswali huja kwa mtindo huo.
Aha.
Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi basi, ndio maana nilikwambia mfahamu sio kwamba ni kitu nasoma tu najibu nasoma najibu.
Naam. Aha.
Lazima uwe mwangalifu.
Sana. Na makini sana. Hebu mwalimu, labda katika ufahamu ambao labda yupo mtu aliyekuja labda kuzungumza na labda wanafunzi pamoja na wazazi na washikadau wa sekta ya elimu kwa mfano katika shule iwayo ile ama mkutano huo, je, kuna uwezekano wa mtahiniwa ama yule anayetahini kuuliza maswali kama mwanafunzi ayajibu maswali kulingana na labda onyo na masala aliyozungumzia yule?
Naam, kweli umeleta tena swali jingine.
Naam.
Wakati wa kujibu swali hilo, kwa mfano amepewa ufahamu kuhusu tuseme labda ni hotuba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua ufahamu ni za aina nyingi.
Kweli,
Nafikiri baada ya hili tutawaelekezea sasa aina za fahamu na namna zinavyotahiniwa na ule mtahini.
Ndio, ndio. Mhm.
Kwa hivyo swali jingine ambalo mwanafunzi anaweza kuulizwa ni kwa tuseme labda kuna mhusika fulani humo ndani na huyu mhusika anatoa ujumbe fulani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo anaeleza ujumbe fulani, ujumbe fulani. Kwa hivyo mwanafunzi anaweza kuulizwa swali likawa swali kinzani.
Naam.
Akasema labda akaulizwa hivi, ipi ama mhusika fulani tuseme ni Njugu Moto.
Naam.
Njugu Moto alieleza ama alitoa sifa kama tano kuhusu umuhimu wa elimu, sio?
Mhm.
Ipi haiambatani na sifa alizozitoa?
Ndio.
Au aeleze hivi, methali ipi haiandamani na sifa alizozitoa? Kwa hivyo hapa moja kwa moja ni swali ambalo linamwelekezea vizuri. Unaona namna mwelekezo wetu anatupa mfano tu wa ufahamu pale.
Mhm. Ndio. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi ajibu swali kulingana na kauli ya mhusika fulani.
Aha.
Awe makini, arejelee kauli ya mhusika huyo huyo. Na wajua hapa kidogo itamhitaji mwanafunzi awe makini kwa sababu tunaona namna hiyo ni karatasi ya mwaka jana 2021 ndio ndicho hicho kisa.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo hiki kifungu kwa mfano ningemsihi sasa Papa Hira ni mwelekezo wetu. Kwa mfano tu kabla sijajibu swali hilo, huu ufahamu tuelekeze ufahamu una ibara ngapi? Labda pale pale juu tu tumhesabie mwanafunzi, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi huwa kidogo kuhesabu ibara basi inakuwa vigumu na ni changamoto.
Mhm. Mhm. Huwa changamoto eh?
Kwa mfano hapa aya yetu ya kwanza ni kutoka kwenye neno ulikuwa wakati wa jioni.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo ulikuwa, kabla ya neno ulikuwa andika moja, one.
Kabla ya ulikuwa pale.
Andika one kumaanisha ni ibara yetu ama aya yetu ya kwanza.
Naam. Kwanza.
Ulikuwa wakati wa jioni, jua limepunguza udhia wake na upepo mwanana ulikuwa ukipita, na kwa hivyo hapo ni moja.
Mm.
Naam.
Kama alivyoandika vile.
Ehe. Vizuri. Kisha aya yetu ya pili ni tulipotia fahamu.
Mhm.
Hiyo sasa ni aya yetu ya pili.
Ya pili.
Vizuri.
Naam.
Kisha aya ya tatu ni nionavyo mimi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni aya yetu ya tatu.
Naam. Ya tatu.
Vizuri.
Mhm.
Kisha aya yetu ya nne ni pale pa muda sasa. Muda wote huo, muda wote huo, basi hiyo sasa ni aya yetu ya nne.
Mhm. Ya nne. Mhm.
Kisha aya yetu ya tano ni mtazamo wangu.
Mhm.
Mtazamo wangu, hiyo ni aya ya tano. Kisha aya ya sita ni si ndio, hiyo ni aya ya sita.
Ndio. Mm. Sita.
Kisha saba ni nipe muda sudi, hiyo ni aya ya saba.
Aha.
Kisha aya ya nane ni jama. Jama alimaliza na kadhalika.
Alimaliza.
Naam. Kisha aya yetu ya tisa ni
Mhm.
Spika.
Bwana Spika. Hiyo ni aya yetu ya 9.
9.
Kisha aya 10 ni maneno yake hivyo hivyo. Kwa hivyo baada ya kuainisha hivyo, na ni vizuri sana tuweze kuelekezea wanafunzi hapa. Baada ya kufanya hivyo, utaweza kujibu baadhi ya maswali ambayo moja kwa moja basi yatakuelekeza tu kwenye aya fulani. Kwa hivyo huo ni utaratibu mzuri hasa kwa yule mtazamaji na mtahiniwa wetu aweze kuelewa.
Naam, naam.
Akifanya hivyo, nakumbuka mfalme tulisema hiyo ni hatua ya kwanza kabisa.
Kwanza kabisa.
Hajafanya chochote, anaanza tu kutia hiyo.
Tindam. Vizuri sana. Na hivi mwalimu, wakati mwingine kabla tuzungumzie haraka upesi aina za fahamu labda, wakati mwingine yupo mwanafunzi ambaye anaweza akauchukua muda mrefu sana hapa kwenye ufahamu akasahau labda kazi bado ipo. Mwanafunzi kama yule unamshauri vipi?
Kweli unajua hapa kuna aina tofauti tofauti ya wanafunzi ambao tunakumbana nao, wapo hata kwangu wapo.
Ndio. Naam.
Ni wanafunzi wa kuchukua muda mrefu kuelewa.
Refu, naam. Ndio.
Anajua kusoma ndio, lakini anachukua muda mrefu kuelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo huyo basi ningemsisitizia, ningempa tu ushauri kwamba aweze kuazidia kusoma fahamu nyingi ili akili zake ziwe nyepesi kuelewa.
Ndio. Aha. Aha. Naam, naam, naam.
Sio akisubiri tu ufahamu utakapotahiniwa basi ndo asome, hapana. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo ni la kawaida na hamna mtu yote anaweza kulizuia, labda Mwenyezi Mungu pekee. Lakini kwa kumpa tu ushauri mwanafunzi huyo ni kwamba tafadhali nenda ukachukue vitabu vingi.
Aha.
Kuna vitabu vingi vyenye fahamu vingi.
Naam. Aha.
Soma fahamu hizo, soma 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 ili urahisishie akili zako kufikiria, kwa sababu kidogo ni changamoto.
Aha.
Kumbuka mwanafunzi ana saa 1 na dakika 40 za kujibu yale maswali, na ufahamu mwanafunzi akitulia vizuri akisoma ni chini ya kama dakika 20 hivi ama 25, kwa hiyo endapo ama hata 40.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Kwa hivyo utamkuta mwanafunzi mwingine anachukua saa nzima. Ni hatari kwa sababu kidogo itakuzuia wewe kusoma baadhi ya maswali ama kujibu maswali mengine.
Aha. Ndio. Swali. Aha. Aha.
Na hata kunawezekana asome na hata akose muda wa kujibu tena maswali mengine.
Aha. Jima ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hajaelewa. Kwa hiyo kwa mwanafunzi tafadhali, tunakusii tu kwenye meza ya dawati kwamba soma makala haya mara si moja.
Aha. Kweli. Ndio.
Soma, usingoje tu wakati wa mtihani ndio usome.
Aha. Ndio. Vizuri sana. Basi ndio hivyo, nadhani mwanafunzi na vile vile mtazamaji unafaidi pakubwa sana ya namna majinsi ya kujibu hayo maswali ya ufahamu. Mwalimu, basi naona pia unaangalia chronometer yako upande wa pili ule, naona hebu kunradhi, tuzungumzie sasa aina za fahamu basi.
Muda wetu naona unasepa sana. Kwa mwanafunzi tulikuwa tu ni wataarifu vile vile ama tuwataarifu kuhusu hizi fahamu kwa sababu huwa mbili.
Ndio, ndio. Ndio.
Siku zote nimekumbana sana na changamoto hii binafsi kama mwalimu na vile vile kwa niaba ya walimu wenza, natumai ile wameliona.
Ndio.
Unaona mwanafunzi anatoka kwenye chumba cha mtihani anakuambia, ufahamu wa pili ulikuwa mwepesi, lakini wa kwanza ulikuwa mawe. Ai, ni Mungu tu.
Huyo ni mwanafunzi sasa anasema kama ufahamu ulivyokuwa mawe sasa ndio maana ya mgumu kweli kuelewa.
Yule ni mwanafunzi. Wajua hata mtoto anapotambaa bwana lazima atembee, aanguke kidogo, amuke, aendelee hivyo hivyo.
Kweli. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo kwa mwanafunzi, kumbuka kwamba kuna aina mbili za fahamu. Mwanzo kuna ufahamu mimi huita ufahamu wa mimi mwenyewe huita ufahamu wa kiuamilifu.
Aha.
Kwa nini kiuamilifu? Na sababu zangu, kwa sababu huu ufahamu mara nyingi humhitaji mwanafunzi kuwa makini. Na kuwa makini si tu kuwa makini kwa kusoma, kuwa makini kwa kusoma makala tofauti tofauti ya vitabu na hasa sarufi au vile vile msamiati. Sana sana msamiati, asilimia kama 80 hivi ni msamiati. Wanafunzi, nenda ukasome msamiati hiyo hiyo, msamiati wa shuleni, msamiati wa kilimo, msamiati wa shambani, msamiati wa hospitali, msamiati wa magonjwa na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya fahamu ambazo kidogo huenda zikafungamanishwa na msamiati, kwa mfano wa kilimo. Labda unazungumzia tu kilimo moja mpaka mwisho, alafu maswali yatakayotahiniwa mle ndani, aise, utaona kupiga susa, utaona sijui weu, utaona sijui haro, utaona sijui yani maneno mazito mazito ambayo mwisho wa siku mwanafunzi anasema da, fahamu huo jamani ulinitoa jino.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo au hata walete ufahamu kuhusu maswala ibuka. Sasa maswala ibuka ina maana kwamba Ni mambo ambayo yameibukia, kwa mfano kama ni ugonjwa ama hata siasa za hapa kwetu Kenya.
Ndio. Aha.
Siasa. Unaweza kutahiniwa kuhusu siasa, unaweza kutahiniwa kuhusu nimezungumzia kuhusu sehemu ya msamiati ambayo ni pana.
Ndio.
Kwa hivyo kwa mwanafunzi hakikisha kwamba kidogo unaelewa kuhusu sehemu hizo. Kwa mfano kama ni msamiati, soma sehemu ya msamiati. Usiseme tu mimi bora nitajibu maswali ya ufahamu. Hapana, ufahamu kumbuka unaweza ukatahini kuhusu hata sarufi.
Ndio.
Kwa mfano unakupa taarifa kuhusu namna mwalimu wa Kiswahili alivyokuja, ama unakuja unaletewa namna mwalimu wa Kiswahili alivyoingia darasani na kuanza kufundisha kuhusu umuhimu wa ama aina za maneno.
Ndio.
Mwalimu alitufundisha kwamba kuna aina za maneno.
Neno, ndio.
Aina ya kwanza ni akaanza kwa hivyo kidogo, alafu baadaye kwenye maswali labda mwalimu aligusia tena misamiati tofauti tofauti, ukaulizwa hapa, je, eleza maana ya neno fulani kama labda mwalimu alivyoelezea akiwa darasani.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo hapa ufahamu na mwalimu au mtahini ana uhuru tu wa kutahini chochote tu, almradi tu ni ufahamu.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Kisha kuna ufahamu wa mwepesi, unauita ufahamu wa kawaida tu. Huu ufahamu huwa kidogo kidogo mwanafunzi anaweza hata kiamsho usingizi anaweza kujibu.
Mhm.
Huu ni ufahamu wa kwa mfano hadithi, amepewa tu kuhusu kisa fulani, kama hapo zamani za kale paliondokea mzee mmoja ama nyanya mmoja, huyu nyanya aliishi kwenye kitongoji fulani, aliishi katika mazingira haya na kadhalika.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kisa cha hadithi, kisa cha kawaida.
Ndio.
Niseme ni cha kawaida kwa sababu tunaelewa hadithi ni nini.
Ndio.
Ni hadithi moja kwa moja, hata mtu anapoanza kukusomea unaelewa moja kwa moja kwamba hii ni hadithi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kidogo huwa nyepesi kwa mwanafunzi, kwa sababu kidogo atakuwa mwepesi wa kufikiria na kuelewa muundo na kuelewa maudhui na kuelewa sifa za wahusika pale.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini kidogo hii ama huu ufahamu mwingine kidogo unamhitaji mwanafunzi aweze. Ndio maana utaona baada ya kutoka kwenye chumba cha mtihani anasema we, ufahamu wa pili ulikuwa jino mawe, lakini wa kwanza mwepesi.
Eh, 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 eh.
Alafu mwingine anasema kwamba majibu yalikuwa ya moja kwa moja. Hapana. Mtazamaji, hasa mwanafunzi, hakuna siku mtahini atapoteza muda wake atahini swali jepesi la moja kwa moja.
Ndio. Eh, eh.
Pili, hakuna mtahini, nimuite mtahini mpumbavu, nitumie neno hilo, ashakumsima tusi.
Mhm. Ehe, ndio. Ndio.
Hakuna mtahini mpumbavu atakaye chukua ama atakaye kuacha wewe uchukue muda wa miaka 8 na zaidi shule ya msingi, alafu aje akupe maswali moja kwa moja.
Ehe. Akupe jawabu la moja kwa moja. Eh, ehe.
Hakuna. Wakasema Wakiingereza wanasema kwamba Wakiingereza wanasema when the deal so good, sijui fikiria mara ya pili.
Think twice.
Think twice.
Mm, mm, mm.
Mtazamaji hasa mwanafunzi, kumbuka panya hata hufa, sio? Wanasema panya hufa kwa nini?
Kweli. Mm.
Kwa kushangaa tu. Kwa nini huyu mfugaji mjinga mjinga tu anaacha nyama na ninginia hapo mtegoni ati mtego.
Ehe, eh.
Hufa, hufa. Kwa hiyo mwanafunzi, hakuna ufahamu au majibu ya moja kwa moja.
Ndio. Mhm. Mhm.
Hakuna.
Mhm.
Na ndio maana kuna vilengwa utaulizwa kulingana na aya ya 4, ipi si sifa ya James au ipi si sifa ya Maria, kumaanisha majibu yote yako sawa.
Naam. Aha. Naam.
Amini usiamini, majibu yote hayo hayo kwenye viteuzi yako sawa.
Mhm. Yote ndio. Mhm.
Ukisoma kiteuzi cha kwanza sawa, pili sawa, tatu sawa. Na ndio maana hapa sasa uliuliza swali la mwanafunzi mwenye hulka ya kukimbilia tu kujibu pasipo kusoma, atajikuta ndio yeye sasa ndio mfuasi.
Ndio. Aha.
In fact ama in fact hata hivyo utamkuta yeye ndo katibu sasa wa kusema
Eh, ukisema jinsi mambo yalivyokuwa rahisi kule.
alafu anasema hiyo karatasi ya Kiswahili jamani, sikuzoa alama 90.
Mm, mm. Ehe, eh, eh.
Mungu wangu. Basi hakika hicho Kiswahili haki ya Mungu.
Mhm, mhm.
Utakuja kumgundua huyu mwanafunzi ama atakapopata kama asilimia 30, basi hawa hawa ndo baadhi ya wanafunzi wanaojitia kitanzi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Utamkuta mwanafunzi fulani shule fulani anajitia kitanzi.
Aha.
Kwa nini?
Mm, mm, aha.
Alifeli. Na labda ndio haya sasa madhara yake.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri soma, mtazamaji, hasa mwanafunzi mtahiniwa, soma.
Aha. Ndio.
Ukisha soma, soma tena na usome hata kuzidi neno lenyewe soma.
Aha. Haya. Labda kabla tu tumalizie mwalimu, sasa huyu mwanafunzi ambaye anaona kiteuzi cha kwanza hiki ndo laweza kuwajibu, lakini yani vile viteuzi ni kama vinafanana kabisa na anaona ni kama ndo jawabu mwafaka pale. Afanyeje mwanafunzi wakati anaona ni kama A na B ni kama ndo Jibu mwafaka.
Bila shaka kwa yule aliyefuatilia ama anayefuatilia maelezo yetu hapa tangia tuanze hadi sasa hivi, natumai ameona hatari sasa ya kufanya hivyo.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi, mwanafunzi unapopewa swali, kumbuka kabla hata hilo swali kupewa, tayari umejibu maswali haya hata kabla ya kuyaona mwenyewe mwanzoni ulipokuwa ukisoma ufahamu.
Naam.
Kwa ufupi, soma ufahamu.
Ndio.
Soma, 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 1, 2, 3, 4, soma kabisa. Ukishasoma ufahamu huo zaidi hata mara ya tatu, kulingana hata mara ya nne, kulingana tu na namna mwanafunzi mwenyewe utaelewa. Ukishafanya hivyo, tafadhali, ukishafanya hivyo basi njoo kwenye swali. Kama kawaida tunakusisitizia tukiwa na mfalme kwamba usijibu unavyojua.
Naam.
Na ukijibu unavyojua, amini usiamini, unatoka kwenye chumba hicho hicho.
Aha.
Unasema unajipiga kifua ama kidari kwamba wewe ndio wewe. Hapana. Njoo jibu swali kulingana na namna mtahini anavyotaka. Kwa sababu kwa mfano nimetoa tu mfano mzuri. Utaulizwa hivi kulingana na aya fulani. Toa methali inayoafikiana na aya fulani.
Ndio.
Sio? Ama hata kifungu kizima.
Ndio.
Kwa hivyo endapo basi utaletwa, kwa mfano kuna moja hapa ya maswali ndio haya mwanafunzi.
Naam, naam.
Kauli upeo mwanana ulikuwa ukipita na kuzipapasa ngozi zetu imetumia tamathali gani ya usemi?
Aha.
Tunaona kama hapa sasa upeo
Naam, naam, naam. Upepo mwanana ulikuwa ukipita na kuzipapasa ngozi zetu.
upepo mwanana ulikuwa ukipita na kuzipapasa ngozi zetu. Kwa mfano hii ni mbinu tunaita mbinu ya uhaishaji, sio?
Aha. Ndio, ndio.
Uhaishaji. Kwa hivyo ni kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba kila kitu kinachoweza labda kupapasa ngozi tunaamini ni mtu.
Ndio.
Kwa hivyo upepo hauna, upepo si mtu.
Labda
Kwa hivyo huyu mwanafunzi tayari atakuwa amelijibu swali hili kwenye ufahamu.
ndio. Ndio.
Tamathali gani? Unakumbuka nikisema kwamba mwanafunzi anaweza kuulizwa aeleze ama atoe tamathali ipi?
Ndio.
Kwa mfano kuna methali na kuna nini, kuna methali, kuna tashihisi, kama kuna waishaji.
Ndio.
Yani unachukua kitu ambacho sio mtu ama si binadamu, unakipa.
Ndio, ni kweli.
Vile vile kunaeleza maana ya tulinoleana bongo kwa mujibu wa taarifa.
Tulinoleana bongo kwa mujibu wa taarifa.
Unaona tayari hapa mwanafunzi aweze kusoma kifungu.
Ndio.
Tayari amesoma tu kunoa moja kwa moja. Kunoa bongo ni kuweka mawazo karibu na kutoa uamuzi fulani.
Karibu sana. Ndio.
Kwa mfano umepewa hisabati hapa ya mwalimu nani, Daktari Omar Kundu hapa, akawapa hisabati, akamwambia nendeni mkatafute sijui pi r square, vitu kama.
Daktari Omar Kundu. Naam.
Kwa mnaweka bongo nyote ama mnatoleana hoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo vipi bwana, wewe hebu toa hoja zako, wewe na hoja zako na kadhalika.
Ndio.
Alafu lakini hiyo sijui kama ni hivyo kulingana na hoja na taarifa kwa kifungu, kwa sababu sisi tunaeleza tu maelezo yetu.
Naam. Na ufahamu. Naam, ndio. Naam, ndio, ndio. Jinsi unavyoweza jibu.
Kisha naam kweli, kisha andika kisawe cha hoja kwa kurejelea nini? Kifungu.
Kifungu, ndio.
Sasa tunaona hapa mwanafunzi arejelee hoja, inaweza ikawa maoni.
Naam.
Hoja ni maoni moja kwa moja, hoja zilizotolewa, maoni yaliyotolewa kwenye kifungu.
Ndio. Ndio. Mtolewa.
Kama nilivyosema kwamba asijibu tu namna, kwa sababu kujibu kupo. Ajibu kulingana na kifungu alichopewa bila shaka.
Kwa sekunde za kuhesabu, upo umuhimu upi wa kulirejelea swali? Kwa sababu wakati mwingine mimi nakumbuka na hili niliathirika pakubwa sana. Wakati mwingine unaweza ukalisoma swali kwa kasi ama kwa haraka, kumbe kuna neno moja tu lile ambalo hujaliona vizuri, alafu ukawa unajibu swali kulingana na kusahau kwako lile neno. Kuna umuhimu upi wa mwanafunzi pia kulisoma swali pia zaidi ya mara moja anapojibu swali kutoka ufahamu?
Vizuri.
Ndio.
Nafikiri umeleta kauli nzuri. Kauli hiyo ni kauli mbiu hiyo. Kwa hivyo mwanafunzi, unapojibu sasa swali, tuseme wajua kwa mara ya kwanza ama tuseme kwa mara ya pili ya tatu ya kusoma maswali, anasoma mwenyewe anajibu, anasoma mwenyewe anajibu, lakini atakapokuja sasa kwenye kulijibu swali lenyewe kwa mujibu wa viteuzi, tafadhali mwanafunzi, soma swali ukipigilia kijistari mambo muhimu au swali.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Wajua sasa unaweza tukasoma hiyo ni kama sentensi, lakini kuna ndani ya sentensi kuna swali.
Naam.
Japo sisi husema tu ni swali. Ndani ya sentensi kuna nini? Kuna swali.
Swali. Ndio.
Kwa mfano labda mwelekezi wetu akiturejesha kidogo tu pale nyuma, ndio tuangalie kidogo tu swali letu pale. Ametuuliza kwa mfano kisawe cha neno hoja.
Hoja.
Naam, andika kisawe cha hoja kwa kurejelea kifungu.
Andika kisawe cha neno hoja. Ndio.
Sasa hapa swali ni kisawe. Na ni kisawe kipi? Hoja.
Hoja.
Kwa hivyo pigilia neno kisawe na hoja. Hayo Ama hilo ndo swali kwenye sentensi hiyo. Waona? Kwa hivyo hapa mwanafunzi anastahili kurejelea mwanzo ajue kisawe ni nini, neno lenye maana sawa.
Maana ya kisawe. Sawa.
Upo?
Neno moja ambalo lina
Lina maelezo sawa tuna neno hili hoja.
ndio.
Huenda likawa na umbo tofauti. Kwa mfano tunaposema somo, somo ni rafiki, somo ni mwandani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ona, somo ni sahibu.
Ndio.
Kwa hivyo yote ni visawa ama vyote ni visawa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo kwenye kiombo chetu mwanafunzi, neno swali ni wewe sasa kujua kisawe na ni kisawe kipi?
Jua sawe. Hoja.
Hoja. Hilo ndio swali sasa.
Aha.
Kwa hivyo haya mengine ni maelezo tu, lakini swali sasa pigilia neno kisawe, pigilia kijistari neno kisawe pale, kwa sababu hapo hapo ndio tunataka sasa tujibu swali letu.
Kisawe. Aha.
Na vile vile kuna neno jingine mwanafunzi anaulizwa hivi, ipi kulingana na kisa hiki Maimuna alifanya juhudi zake zote ila, unaona sasa swali kinzani, ila mwanafunzi jaribu kujibu maswali kwa mjibu wa hivyo tunaviita huwa tunaita vigezo vya vigezo kinzani.
Ila.
Naam, hilo ndo swali, hilo ndo neno vigezo kinzani.
Naam. Aha. Vizuri. Ndio. Aha.
Hivyo vigezo kinzani wakati mwingine humwangusha, humfanya mwanafunzi apoteze tu swali ama jibu moja kwa moja.
Naam. Vizuri sana.
Kulingana na kitu fulani, hizi ndizo sifa za mtu fulani, ila hii, kumaanisha hivi vyote kuna kimoja sio, kwa hivyo akidondoshe
Ndio. Sawa ama sahihi.
ama vyote hivyo alivifanya, ila kitu fulani ndicho.
Ndio. Basi mwelekezi wetu Hiran Mugaisi ashafanya jinsi hufanya kila mara kwa taarifa ama kwa vipindi vya moja kwa moja kusema kwamba bwana utepe huu tushaufikia, itabidi muukate. Mwalimu nukuza kaka Fredi weekendi.
Kama kawaida siku zote ukasema kwamba ni heri kutofautiana na binadamu kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ha?
Ni heri?
Ni heri kutofautiana na binadamu ili umridhishe Mungu kuliko kutofautiana na Mungu kwa kumridhisha binadamu.
Haya basi.
Tukutane kwenye Jumamosi ijayo. Naitwa Kaka Fred.
Asante mwalimu kaka Fredi, na sabato njema kwako wewe na wale wote ambao wamekuwa wakitazama kufikia hapo. Si hatuna la ziada, lakini kukumbushe tu kwamba ewe ambaye unaishi na mtoto wa mtu, msichana mrembo, kwa maana ya mke, na kidogo mahari imekuwa ni changamoto kuilipa. Sasa hivi ukienda maeneo ya Kajiado na kule kunakoshuhudiwa ukame, naambiwa ng'ombe moja shilingi 350 tu.
Na mfalme, tafadhali kwa hiari yako tafadhali usije kunipiga mbata.
Bana. Naam.
Alan, mkurugenzi wa Kiminini TV.